E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fahyvanny. Kama ambavyo nimekuambia kwamba huu mwezi ni mwezi wa Fahyma, huu mwezi ni mwezi wa Fahyvanny, huu mwezi ni mwezi wa Fahyma. Anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa. Anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya kuletwa hapa duniani. Alizaliwa mwezi Julai tarehe kama 22 hivi mwezi huu. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli kwake. Anakuambia kwamba mumuache. Picha ndo hizo anazidi kuzileta. Picha ndo hizo anazidi kuzileta. Picha fulani hivi za kutisha kabisa, picha fulani hivi za kuogopesha. Watu wanamwambia Fahyma jistiri bwana, lakini ndo hivyo hataki. Anawambia mimi ni mwanamitindo na najikubali kweli kweli. Diva the Boss akaja kwa emoji ya fire. Hapa huyu akaja akasema hata mwanaume mwenyewe anashangaa na wewe hutulii. Yakaja akasema kwamba inakuhusu nini maidada, kwa sababu kwamba sitaki aje aachwe tena, cause hii ndo ilikuwa sababu. Akiachwa tena anaweza kuanza kulialia hadi kwa media. Fahyma akaja akasema nafanya mapenzi hadharani. Kwani nafanya mapenzi hadharani? Kipi cha ajabu hapo ambacho mimi kinatisha kwenu? Kwani nafanya mapenzi hadharani? Yakaja akasema utachoka tu. Yakaja akasema kwamba ukitulia wewe natosha, kwa sababu kwamba sasa akilialia wewe na kuuma nini? Anasema si maisha yake, ifike muda jamani, mwachage ujinga. Huo ni ujinga, sio kwamba sio tusi, lakini sijui maana gani. Yakaja akasema yani bora umempa ukweli, kwa sababu kwamba akilia wewe ni mzazi wake, kusema utaumia. Mbona mnaboa hivyo watu wa Insta jamani? Kama anakukera basi mwani follow, kwa nini unamfollow? Ushauri tu. Kila mkiona picha kwamba ushauri kila mkiona picha hivi hamuoni aibu, sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kati ya mimi na wewe nani ana ujinga? Watanzania mnakuaga sijui aje, yani ampendane kiukweli. Wakenya sisi tunasema kitu hadharani, hatusifii ujinga. Huyo Mashalavu akaja akaweka sema, akamwambia mke wa chui. Akaja akasema please, anasema kwamba please post picha ukiwa umesmile jamani, unapendeza sana ukismile, amemwambia Fahyma. Fahyma akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hiyo itakuwa sio professional picture. Hiyo itakuwa sio professional picture my dear. Anasema kwamba ukifuatilia kwenye peji za kina Kylie Jenner utajifunza kitu mpenzi. Lakini pili, ukiwa mtu wa kukenua kenua muda wote utapata kitu kinaitwa smile lines. Ukishapata hizo smile lines ni hatari kidogo, maana unakuwa huwezi kupendeza hadi ukenue kwanza. Anasema na pia sio nzuri cause itakufanya uonekane kama bibi wa miaka 48 na kuendelea. Huyo ni Fahyma amejaribu kutoa ufafanuzi kuhusiana na watu kumwambia kwamba uwe unakenua kidogo ukipiga picha. Huyo akaja akasema wakubwa tumekuelewa dada, sema umependeza sana Fahyma. Huyo akaja akasema kwamba thanks my sister, thanks much. Anasema kwamba nimejifunza vya kutosha my sister, kwa sababu kwamba ni bora niwe bibi wa miaka 48 na heshima zangu kuliko mtembea uchi kila muda, siuende kwenye madanguro basi ukasaule huko. Anasema kwamba maana wapo wanaopenda hivyo. Akaja akasema smile lines zinaleta makunyanzi usoni. Kweli ni moja kati ya kweli ni moja ya fashion tips. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nimekuchoka, nitafunga hii akaunti sasa. Huyu akaja akasema funga tu, kwani anasema kwamba funga tu, funga tu. Kwani unahitaji shilingi ngapi ili uweze kufunga? Kwa sababu kwamba bongo ndio maana tuendelee kaa. Huyu akaja akasema kwamba ni page yake, aliyekwambia ucomment ni nani? Kama umechoka funga comment. Yakaja akasema kwamba wanaumia na photoshoot zako, kwani wao ndio wanaomlipa kameramani. Eti wengine oh, tulia sasa, wewe ni mke wa mtu, kwani mke wa mtu ndio haruhusiwi kuwa na uhuru? Wambie sio lazima kuelewe. Anasema akikuelewa mume wako inatosha.
Akaja akasema kwamba wana upuuzi, yani mimi nachojua mtu huwezi kuposti bila mume wako kujua kama wanaelewa kwamba kama wanaelewana sasa wao kelele za nini? Akaja akasema huo ni ushamba tu, kwani lazima wote wavae mahijabu jamani? Kwa sababu kwamba watafute tu hela, wao washazoea za kutegemea baba wa baba wao. Anasema kwamba ndio maana wanaona Fahyvanny anakosea. Mwingine pia akaja akasema Abigail Chams akaja akamwekea emoji ya love. Fahyma akamwekea emoji ya love pia. Naona Abigail Chams sasa hivi ameanza kuwa rafiki wa Fahyma baada ya kutoka kwa Paula. Ni kitu kizuri. Kwa sababu kwamba my favorite human anasema Mrs. Chui forever. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, mbona watu mna wivu hivyo jamani? Dada Fahyma ni mzuri sana. Anasema msioge, angalieni sura zenu ndo mseme. Msiwage, eh? Kwamba msiwage, angalieni sura zenu ndo mseme. Kwa sababu kama nakupenda sana, nimefurahi kukuona kwenye huba. Anasema kwamba nijibu basi na mimi leo ni ringe jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa nini kwani nani huwa anakuweka hizo baby hair? Kwa sababu kwamba kwa nini unafuatilia, kwamba kwa nini unafuatiliwa sana? Sasa jamani, huna kazi za kufanya, uone kama wewe ndio umejichoka, sio maana gani? Kwa sababu kama mimi nakupenda sana na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ambie wako wanakufuatilia warudi kijijini kwao wakalime. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema nasubiri comment ya mtu hapa my life. Mwingine pia akaja akasema nakupenda sana Fahyma, kwa sababu kwamba wanaume weusi watamu kweli. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona una mihangaiko hivyo jamani? Haya, wanamwambia Fahyma.